Unapoona wenzio wametokea matatizo kama haya, kiuhalisia unajifunza, lakini pia ina touch, au sio bwana? Kwa sababu hao wote ni watu ambao pia wana familia zao, wana watu wanawategemea. So kutokana na hili pia itakuwa italeta matatizo. Kuna hali fulani ya huzuni lazima ihusike kifamilia. So tumejisikia vibaya, lakini pia tumejifunza, na nadhani sisi huko tunaweza tusinase kutokana na design ya muziki wetu. Si muziki wetu ni wa kucheza, wa kuimbia vitu vingine, sio wa mapenzi. Sio ufundi wa mablaza ambao wanaoimba wao, sisi hatuwezi. Sisi tuna design yetu fulani ya muziki. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukakutana na hilo tatizo.
Sawa, kabla tujaingia
Subiri eh?
Haya my sister.
Ah ah.
una collab ngapi umesema?
30 sio zinafika, sio hazifiki, sikumbuki vizuri, ila ni nyingi.
Hizo za mwaka huu.
Yeah, za
Zingine zimeshatoka na zingine hazijatoka, si ndio?
hazijatoka. Yeah, yes.
Okay.
Sahihi kabisa. Kolabo yako pia na Sami inafanya vizuri sana, hongera kwa hilo. Ni chano kwenye piano inaondoka, mistari, flows, verse kali na trending sasa hivi linatembea, alafu ringi wala nini Chino. Kwa nini hivi?
Unajua sisi tumeumbwa kushukuru muda wote, au sio bwana? Na kila tunachokifanya tunaamini baraka za Mungu. Sawa, talent inakuwepo, lakini Mungu pia naye ni muhimu sana katika maisha yetu kwa kutupa uhai, kuendelea kutupa samani, kusafisha nyota zetu kuzionekana. Unajua si rahisi watu mwe mnashaini kwa sisi hasa madensa. Unajua ni watu ambao, unajua madensa wengi walishafika hatua fulani, lakini hawakuvuka zaidi ambapo sisi tumeweza kusubutu, au sio? So hizo ni baraka za Mungu zaidi na sio rahisi, kwa sababu kila mtu anajua muziki ulivyokuwa mgumu, wanajua mtu anavyotaka tu kuinvest pale anapokuwa anataka kumtoa tu msanii wake. Lakini sisi imekuwa bless, tumeweza
Ah ah. Kuna nini kwani?
sio rahisi. Huyo mjinga
Kala suti.
kazi lazima mmoja hapo waandishi wa habari.
Yes.
Kwa hiyo ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Vingine vyote tumeona havina thamani. Sisi tulikuwa tunalilia tufanikiwe, tulikuwa tunalilia tuishi vizuri. Right now tunaishi vizuri, tumefanikiwa. Sasa malingo au kudharau watu inahusiana na nini? Tunaona kwetu sio kitu muhimu, na ndio maana unaona bado tunaendelea kuheshimu.
Chino, tunaweza tukasema sasa hivi umejipata, si ndio?
Yeah.
Na vibunda vinasoma sasa hivi, si ndio?
Yeah, vibunda vinasoma, yes.
Chino, unatuahidi nini mbele ya washikaji zako? Tunaonaga kuna cruise nyingi sana huwa zinakuwa zinaanzishwa, mnakuwa close washikaji, lakini pia mwisho wa siku kuna ile swala la maokoto yanakuja kusababishaga watu wanazinguana au maswala ya watoto wa kike, vitu kama hivyo.
Yeah.
Hawa ni washikaji zako, najua umeanza nao muda mrefu, unatuahidi nini? Kwa sababu sometimes vitu hivi tunavitunza, asije kutokea siku ya usiku, mwisho wa siku bana tunaambiwa bana Poshy alizinguaga, alichukua demu wa Chino, mabifu na nini.
Yes. Yeah. Najua hata hivyo mmeniuliza swali kutokana na mambo ambayo yanaendelea, lakini sisi sio watu sisi sio watu ambao tuna ulimbukeni wa hivyo vitu. Na mara nyingi hata hizo crew unazozisemea hazijafikia hatua yetu. Mimi sasa hivi na magari sio manne. Posha na gari. Huyu ana bonge moja la bonge la hekalu, si unanielewa sijui.
Subiri eh?
Haya my sister.
Ah ah.
Una collab ngapi umesema?
30 sio zinafika, sio hazifiki, sikumbuki vizuri, ila ni nyingi.
Hizo za mwaka huu.
Yeah, za
Zingine zimeshatoka na zingine hazijatoka, si ndio?
hazijatoka. Yeah.
Okay.
Yes.
Sahihi kabisa. Kolabo yako pia na Sami inafanya vizuri sana, hongera kwa hilo. Ni chano kwenye piano inaondoka, mistari, flows, verse kali na trending sasa hivi linatembea, alafu ringi wala nini Chino. Kwa nini hivi?
Unajua sisi tumeumbwa kushukuru muda wote, au sio bwana? Na kila tunachokifanya tunaamini baraka za Mungu. Sawa, talent inakuwepo, lakini Mungu pia naye ni muhimu sana katika maisha yetu kwa kutupa uhai, kuendelea kutupa samani, kusafisha nyota zetu kuzionekana. Unajua si rahisi watu mwe mnashaini kwa sisi hasa madensa. Unajua ni watu ambao, unajua madensa wengi walishafika hatua fulani, lakini hawakuvuka zaidi ambapo sisi tumeweza kusubutu, au sio? So hizo ni baraka za Mungu zaidi na sio rahisi, kwa sababu kila mtu anajua muziki ulivyokuwa mgumu, wanajua mtu anavyotaka tu kuinvest pale anapokuwa anataka kumtoa tu msanii wake. Lakini sisi imekuwa bless, tumeweza
Ah ah. Kuna nini kwani?
sio rahisi. Huyo mjinga
Kala suti.
kazi lazima mmoja hapo Waandishi wa habari. Yes. Kwa hiyo ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Vingine vyote tumeona havina thamani. Sisi tulikuwa tunalilia tufanikiwe, tulikuwa tunalilia tuishi vizuri. Right now tunaishi vizuri, tumefanikiwa. Sasa malingo au kudharau watu inahusiana na nini? Tunaona kwetu sio kitu muhimu, na ndio maana unaona bado tunaendelea kuheshimu.
Chino, tunaweza tukasema sasa hivi umejipata, si ndio?
Yeah.
Na vibunda vinasoma sasa hivi, si ndio?
Yeah, vibunda vinasoma. Yeah.